Sema wasemao kuwa mwanzo wa ngoma ni lele, nami nasemaje? Nasema kwamba mwanzo wa taarifa zetu za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7 ni sasa hivi. Popote ulipo, ninakusabahi mtazamaji, nikitumai kwamba Alhamisi yako imekwendea vema. Karibu kwenye taarifa zetu. Sasa imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania saa 7. Mimi ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Usimamizi wa serikali ya kaunti ya Nairobi ukiongozwa na Gavana Johnson Sakaja umefika mbele ya kamati ya afya katika bunge la Seneti ili kujibu maswali kufuatia hali ya afya inayozidi kudorora. Wahudumu wa afya jijini Nairobi wamekuwa wakilalamikia kutolipwa mishahara kwa zaidi ya miezi 4 pamoja na kutopandishwa ngazi katika ajira. Tazama. Kwani wamesema ni saa ngapi?
Three events. And secondly, Honorable Chair, you can see that the crux of the matter and something that I think this committee should focus on is that response at page 3 saying that all the ICU beds at Mama Lucy and Kenyatta National Hospital and Kenyatta University Teaching and Referral Hospital were full. That is where the problem is, and that is where our focus should be. Governor, there was a development that was going on there for 120 bed capacity maternity building at Mama Lucy. Kindly address yourself to that. And the one that the neonatal ICU that had been started by the NMS that had stalled, just address us to the current situation of those two projects. And then I think, Chair, we should be able to get some light at the end of the tunnel. Thank you.
I'm sure you remember, even when you were governor, the number of issues on Pumwani, on Mama Lucy, etc. that would come up every week were very high. Chair, we changed first the governance structure of our hospitals to make sure that each hospital is led by a CEO at the level 5, not a medical superintendent. A medical superintendent is good, but their training is on offering medical services. The introduction of CEOs, who, and you can be a doctor and be a CEO, but you must have additional training on hospital management, on supply chain management, on dealing with human resource for health, on dealing with commodities and facilities, how the place is, is it receptive, what is the best layout? There are many things if you look at hospital management science.
The entire country. We are trying to build entrepreneurs through the bottom-up transformation.
And that has given us great success in our hospitals. The first thing I did, I can remove this because I'm not reading. Actually, it was the 20th day after being sworn in, also set up a health reforms task force that was led by Dr. Olive Mugenda and several professionals of note in HR, Dr. Komunto, in the private sector, Anastasia Nyalita, who is now a CEC, but she was a CEO of private health facilities. So those are the owner of St. Mary's, Dr. Frida, to actually come and critically look at the state of health in the city and the facilities and what needs to be done. The implementation of that is what has given us great results. While we regret the death of Wangari, which is regrettable, it is a huge, there's been a big, the numbers used to be very bad. And Chair, one of the things it said that actually embarrassed me, because I was the senator previously, Nairobi County had zero ICU, zero, before I got into office. There was no ICU facility in Nairobi County owned by the county government. The only facility of ICU in Nairobi was owned by Kenyatta National Hospital, which is a referral. That is the only public ICU that was in Nairobi County. Chair, in the last 3 years, we have developed, if I count the number of ICU beds that we have, Mama Lucy Kibaki Hospital are 18 beds. Yeah. From there being no ICU. 4 of the main ICU, PICU, which is pediatric, 6, neonatal, 8, from 0. Mama Margaret Uhuru Hospital now has 10 ICU beds. So that is 28. Mbagathi now has 8. That is 8 plus 28. NICU, that are 4, neonatal. And by the that NICU has really saved lives because it's where preterm babies, babies born before, the babies that are born before Time. Yeah? And it's the best place I go to because I was also severely preterm. So I go there and I encourage the mothers and I do the kangaroo, which now fathers are doing kangaroo, sitting with the children, and that's from Kibra. Neonatal HDU is 4. Ongoing, right now, we're at 90% to increase another 10 ICU in Mutuini. It's 90% complete. Actually, interestingly, I posted that today. 90% complete. And we are now moved to operationalizing now the ones which we've completed but are not operational. So those are the numbers that we have. It's an improvement. In 60 years of Nairobi, there's those zero. In 3 years, we are at more than 30 ICU beds. But how many are enough for 7 million people? We definitely need, there's a gap. There's a definite infrastructure gap when it comes to healthcare in the city that talks about resourcing. We have 7 million Nairobians during the day and 5.5 at night. So even as we do this, these incremental increases, there is still a huge gap that we need to look at. And that is why, even if you look at the national government stance, while supporting public facilities, also private facilities are seen as part of health infrastructure for this country. It is true that quality control is done jointly by both the national government and the county government. We have a team of quality assurance, and that work is done between ourselves and the Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. So we have a role. In as much as health policy in fourth schedule is set by the national government, the county also, because health is the biggest devolved function.
Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa ambao bila shaka tunazidi kuifuatilia. Tathmini ya afya utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Na katika taarifa nyingine ni kwamba wadau wa sekta ya utalii wanaandamana kwa amani jijini Nairobi wakipinga ongezeko la ada katika malango ya mbuga za kitaifa, wakisema kuwa hatua hiyo inaathiri sekta ya utalii nchini na kudai kuwa ongezeko hilo la ada limewekwa wakati sekta ya utalii bado inajikakamua kurejea baada ya changamoto za kiuchumi na kufanya Kenya kuwa taifa ghali sana kwa watalii. Hebu sasa tusikilize.
Okay, jina yangu ni Jeff kutoka Bobu Africa. Mimi ni ambao tuko kwa kazi ya tourism in Kenya, na tunajua tourism ni among the GDP earners ya Kenya. So kwa hivyo tuko hapa kupigania haki yetu, maana serikali ilipandisha park fee mwaka na hawakutupatia gazette notice kwa wanapandisha. Cha pili, ukilipa park fee wakatuongezea another percentage ya kulipa park fee, so tunaongeza cost kwa mgeni, tunaongeza cost ya packages zetu. Sasa tuko hapa leo, tuko hapa mbele ya Tourism Fund, tumekuja protest, ni peaceful protest. Tunataka serikali tusikize na the PS na CS wa tourism pia wakuje waseme kitu, KWS pia watu wasikize, Kenya Tourism Fund tunataka kujua fees zilitoka wapi na hiyo pesa inaenda wapi, na watupatie jibu ili tujue tunafanyaje kazi from next year. Asante. Jumatatu tulienda Lang'ata Road KWS, tukapeana tatizo zetu na hawajatusikiza, hawajatupea jibu mpaka wa leo. Tukasema leo tumerudi hapa, lazima tusikize leo, na bado wasipotusikiza bado next week tunarudi tena, lazima watusikize tena na tena, because utalii inatulisha watu wengi nchi. So.
Naam, madereva pamoja na abiria wanaotumia barabara ya Rironi Mau Summit wamepinga vikali pendekezo la mamlaka ya barabara kuu KENHA la kutoza shilingi 8 kwa kila kilomita, wakidai kuwa ni gharama ya juu sana. Wakosoaji wamesema ada mpya ya barabara itakuwa mzigo mkubwa kwa Wakenya ambao tayari wanatozwa kodi nyingi zaidi. Wameitaka serikali kuu kutumia mapato kutoka kwenye ushuru wa mafuta na bidhaa nyingine badala ya kuongeza gharama zaidi kwa wananchi. Mfanyabiashara wa uchukuzi James Maina amesema pendekezo hilo litatatua au litaua sekta ya usafirishaji, kwani mzigo wa ada hiyo utaathiri wamiliki wa bidhaa wanaosafirisha mizigo, hali itakayowafanya wengi kufunga biashara.
Barabara ya Mau Summit kutoka Rironi hadi Total pale Mau Summit, na hiyo pendeleo la serikali ya Kenya, la serikali Na Kenya ya motorist kuchanjiwa 8 shillings per kilometer gari ndogo, na kwenda hapa kutoka hapa mpaka Mau Summit ni 175 kilometers. That means gari ndogo itakuwa ikilipa 1500.
Shilingi 8 per kilomita. Sisi wananchi ndio tutaumia, na sisi tunataka haraka kwa jina kuna shida ya kasi na mfuko wetu haijakaa poa na kasi iko chini zaidi.
Naona hii shilingi 8 ambayo wameongeza itatudhuri kwa sababu tunaongezwa levy ya mafuta. Haya tena sasa tumeingiwa toll stations. Sasa tunaona kutoka kama Rironi mpaka Mau Summit it is 176 kilometers. Uki multiply hiyo na shilingi 8 inakuja 1400. Sasa tunapigwa double, double, tunalipisha mara mbili, kwa maana ukienda Mau Summit unalipa 1400, ukirudi tena kama unatoka Nairobi tena unalipa pesa zingine.
Tuelekee Teso ambapo wakazi wa Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wanaohudumu mpakani Malaba wamelalamikia kuongezeka kwa visa vya uhalifu nyakati za usiku, wakitaja ukosefu wa mwangaza barabarani kama chanzo cha utovu wa usalama. Sasa wanatoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Busia kuwajibikia swala hilo. Wakazi hao wametilia shaka kwamba swala hilo huenda linatishia kuwafukuza wawekezaji na kudidimiza biashara katika mji huo wa mpakani. Kwa sasa wasiwasi ukiongezeka na wakihofia kuwa uchaguzi mkuu ujao nchini Uganda huenda ukazidisha visa vya uhalifu kutokana na ulinzi hafifu.
Malaba, hii town ni town kubwa ambayo tuko na wageni tofauti ambayo wanaweza kuwa hapa, hata tunaweza kuwa na watalii, lakini hii town haipendezi kamwe, hatuna street lights. So kwa hivyo ningeomba serikali kuu iweze na serikali ya county iweze kuunganika pamoja na itusaidie hii town kuweka street lights.
Especially kwa saa hivi vile tunaona jirani yetu hapa hivi tunakura Uganda, tutakuwa na usalama wa kutosha kwa ajili ya hiyo security. Cause sasa hivi kura vile inapigwa kule, tujajua ni watu gani wenye ataweza kutoroka upande huo kuja kuumizia sisi wageni wenye tungeweza kupokea eneo hii.
Wizi imeanza tena. Siwezi nikasema kwamba wizi imeisha. Wizi ilikuwa imepunguka, lakini tunaona imeanza tena. Sasa hivi majuzi wameiba Molo Tavern, wameiba kule walivunja, wameiba pia Blue Sky. So ninaomba serikali iweze kuchangamka kwa upande ya security haswa usiku.
Waathirika wa mkasa wa maporomoko ya ardhi uliotokea wikendi iliyopita katika eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wanahitaji msaada wa dharura ikiwemo chakula na maji safi. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, Wesley Rotich, ambaye amezungumza baada ya kupokea msaada wa chakula na vifaa vingine muhimu kutoka kwenye bunge la kaunti hiyo, akisema kuwa wakazi wa eneo hilo wanakabiliwa na changamoto nyingi, huku akiwapongeza wale wote waliounga mkono jitihada za kuwasaidia waathirika wa mkasa huo. Gavana huyo ameongeza kuwa serikali ya kaunti itahakikisha msaada wowote unaotolewa unawafikia walengwa bila kuingiliwa au kuhujumiwa.
Led by the National Disaster Director, Colonel Samoei, and a huge multi-agency, people from Red Cross, from both government and NGO world, and even private sector, who are managing this process. They are the ones supporting the families. So ours is just to collect and to send to the committee. Secondly, we have now have an account and a pay bill where people can have that money deposited, and we are not going to touch that money until the committee and the victims are consulted. We are just collecting it. The county has just provided a mechanism to collect. After that, the committees will go and sit down, and after they have agreed totally on how the money should be spent to support the families, then the money can be released as per consultative forum between the victims, families, and between the leadership and between this committee that is running this program. So therefore, there is no cause for alarm. There is a lot of organization. We have a committee and they are there 24/7, led by the DCC of Kerio Valley. So we don't have a vacuum.
To cry with our people, to condole with our people.
To comfort each other as Elgeyo Marakwet County because of the recent flood slides that have affected both Marakwet East and Keiyo North. So as staff welfare of Elgeyo Marakwet County Assembly, we saw it good to show by action and to support our governor who has run up and down, and also to support our president who has helped us even at this time when the county is going through a very difficult time. So we have managed to donate from our houses and even from the staff welfare, 12 bags of maize, together with 150 kilograms of rice, 100 kilos of sugar, and quite a number of sacks of clothes to help the bereaved families.
Na hayo yakijiri, watu wawili wamethibitishwa kufariki dunia huku wengine watano wakilazwa hospitalini baada ya kunywa pombe iliyodaiwa kuwa na sumu katika kijiji cha Ngitana, kaunti ya Meru. Kamishna wa kaunti ya Meru Jacob Ouma amethibitisha tukio hilo na kutoa onyo kwa viongozi wa eneo hilo wanaoshukiwa kulinda biashara hiyo haramu. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua madhubuti kuzuia visa kama hivyo, kama anavyoarifu mwandishi wetu wa habari Michelle Mwangi.
Ni kinywaji kilichotarajiwa kuburudisha, lakini kikawa sumu ya mauti kwa wakaazi wa Ngitana.
Watu wa Ngitana tumeiza.
Wakaazi wa kijiji cha Ngitana katika kaunti ya Meru wamegubikwa na majonzi baada ya watu wawili kufariki na watano kulazwa hospitalini baada ya kunywa pombe haramu.
Jana mambo alitokea hapo juu ya pombe haramu ambayo inapikwa huko Ngitana na imeumiza watu wetu sana.
Inadaiwa mmoja wa marehemu ambaye alikuwa mgemba wa pombe hiyo ndiye aliyechanganya sumu hiyo kabla ya kuwapa wenzake.
Pombe ni wakubwa wetu ndio wanaleta pombe kwa sababu ya kukula ongo.
Kamishna wa kaunti ya Meru Jacob Ouma amelaumu viongozi wa eneo hilo kwa kutochukua hatua, akitoa onyo kali kwa chifu anayehusishwa na kulinda biashara hii.
Inamaanisha ya kwamba watu wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Mimi sitakuja kufanya kazi ya assistant chief.
Imagine sub-chief ama sub-chief, mtu ameajiriwa anapewa shilingi 20. Hata nilisikia si hata 200 yote, hata ukimpea 20 anakuambia endelea. So ni viongozi ambao hata ukiwapea pesa ukunywe sumu hadharani wanaweza kukubalia.
Wenyeji wanaitaka serikali kuimarisha msako dhidi ya wale wanaendeleza biashara ya pombe haramu, wakisema maisha yao yamo hatarini.
Tumeisha Ruto! Ruto tumeisha!
Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.
Kutoka Meru tuelekee Kiambu ambapo wakazi wa wadi ya Mang'u Gatundu Kaskazini katika kaunti hiyo ya Kiambu wameamkia mshangao na huzuni baada ya kituo kipya cha St Francis ECDE kubomolewa na sehemu zake kuharibiwa. Kituo hicho kiliripotiwa kuvamiwa usiku ambapo milango na madirisha ya chuma yaliibiwa na kuta kubomolewa. Wakazi wamesema ni huzuni kuona mradi wa umma unaotekelezwa kwa manufaa ya watoto ukiharibiwa, wakihimiza serikali ya kaunti kufanya uchunguzi wa kina na kuhakikisha wahusika wanawajibishwa.
Mimi katika hii asubuhi nimepigiwa simu tukakuja tukaona venye shule yetu imeharibika na tumepatwa na mshtuko sana. Juu tulikuwa tuna expect watoto wetu wakuwe kwa good environment na shule nzuri yenye Wamatangi alikuwa ametutengenezea. Hata kama tulikuwa tuna expect hii shule itabomolewa, lakini tulikuwa tumeambiwa hii ECD haitaguzwa. Kwa hivyo tu ningeomba kama kuko na hiyo mpango ya shule kubomolewa, wache ifanywe na mpango yenye na tufuate protocol yenye inastahili. Tunaomba ili tuweze kupata amani katika hii area, na hatukatai maendeleo, lakini hata kama ni maendeleo itakuja, wacha tutumie protocol yenye inastahili.
Hili darasa limejengwa kwa kutumia pesa ya umma, na ile pesa imetumika hapa, ukiona ni darasa mzuri, imetumia 4,200,000. Kwa hivyo ni vibaya sana wakati vijana wanatumiwa usiku wakuja waharibu pesa ya umma, na ndio maana tunasema wakipatikana wachukuliwe hatua na hatua kali, ndio wasifanye hii kazi tena, na siasa ya upuzi hatuitaki Gatundu North.
Badala ya kubomoa yenye iko, tunafaa Kujenga zingine, kutumia zile mashamba ziko ama kununua shamba zingine tunajenga badala ya kubomoa. Hii shule haijasomewa miezi 3, imebomolewa kama bado ni mpya. Kwa hivyo ni kusema zile pesa zote zilikuwa zimetumika zimepotelea.
Na huko Nyeri, wakulima wa maziwa wamepata afueni baada ya kampuni ya Biofoods kuzindua kituo cha ukusanyaji wa maziwa mjini Chaka. Kituo hicho kinalenga kuwa nguzo kuu kwa wakulima, kikitoa mafunzo ya ufugaji endelevu na soko la uhakika la maziwa. Akizungumza katika hafla hiyo, balozi wa kilimo wa Uholanzi Bart Pols alisema kituo hicho ni ushahidi wa nguvu ya ushirikiano katika kuinua sekta ya maziwa nchini. Na kwa upande wake, Joachim Westerwald alisema mfumo huo wa bei kulingana na ubora wa maziwa utawahamasisha wakulima kuboresha uzalishaji na hata kuongeza kipato.
This new milk collection and service center stands as a symbol of what partnership can achieve. This initiative brings together Dutch and Kenyan private companies, government institutions and knowledge partners, all united by one goal: to make Kenya's dairy sector stronger, more sustainable and profitable.
That once the farmer is interested, we want to build an ecosystem around them, right, that can support them to be successful. Whether it is financing, equity.
Not just about feeding the cow or the animal. Today we are talking about cows. It's about how you feed it with nutrition, the right quantities, and the value that that cow gets to be able to produce the milk.
Quality milk for wealth and health. And I think the conversation is simple. It's one. We produce safer milk, we get better market, export.
Mtazamaji, waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo Wycliffe Oparanya na viongozi wengine serikalini wamefika katika uwanja wa michezo wa Mumias Sports Complex kukagua uwanja wa maandalizi ya uzinduzi rasmi wa mpango wa serikali kuwawezesha vijana nchini wa Nyota unaotarajiwa kufanyika hiyo kesho. Mwandishi wetu wa habari Violet Auma anaungana nasi kwa njia ya simu. Violet.
Asante sana, tunakujeni moja kwa moja kutoka uga wa Mumias Sports Complex. Sehemu hii ndio kutakuwa na mkutano hiyo kesho ambao kutazinduliwa rasmi mpango wa serikali wa kuwawezesha vijana hapa nchini Kenya, ikiwa ni mpango wa Nyota. Kama unavyoona nyuma yangu, maandalizi yanaendelea kwa sasa. Vijana watu wameweza kujitokeza tu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, chuma zinaweza kuunganishwa, vile vile kumeweza tu kuwekwa sehemu ambayo mkutano huo utaweza kufanyika na waziri wa vyama vya ushirika na vile vile biashara ndogo ndogo ambaye ni Wycliffe Oparanya ameweza kufika pamoja na viongozi wengine akiwemo mwenyekiti wa wabunge hapa nchini Kenya Bernard Shinali na mbunge wa eneo hili Johnson Naicca wameweza kufika kuhakikisha kwamba kukagua hafla hii ama shughuli hii kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinatarajiwa hiyo kesho kiko sawa kabisa. Na tunaungana na waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na shughuli ya kesho. Kesho tunatarajia nini?
Kesho tunatarajia wale vijana ambao wamequalify kuwa wafanya biashara karibu 13,000 watakuwa wanakutana hapa kutoka kaunti 4 za magharibi mwa Kenya, kaunti ya Kakamega, Bungoma, Vihiga na Busia. Wote watakutana hapa, wamepitia ile training ambayo wamefanya, wako hapa. Ni kesho tunatarajia rais wetu ndiye atakuwa mgeni wa heshima kuzindua hii project katika Kenya mzima hapa Mumias, Kakamega County.
Kwa jumla tunazungumzia vijana wangapi ambao wananufaika?
Kesho tunatarajia vijana karibu 13,000, na hii ni muungano ya vijana kutoka historia ya nchi hii kuwa pamoja kwa shughuli moja tangu tupate uhuru. Kwa hivyo vile mnaona serikali inafanya kazi yake kuona ya kwamba kila mwananchi anafanya biashara, na kufanya biashara ndio uchumi wetu utakuwa kwa haraka. Yes.
Malengo makubwa ya huu mpango, maana najua kwamba ukiangalia katika idadi ya wale vijana ambao hawana kazi hapa nchini Kenya ni wengi tu. Malengo makubwa haswa yalikuwa ni yapi kwa kuanzisha huu mradi?
Wacha nikwambie, hii mradi ni ya miaka 5. Tayari tumeimaliza miaka miwili. Miaka miwili ilikuwa kuwa na concept paper, tujue vile mpango iko, na hii sasa ni mwaka wa pili.
To matters policy.
Mwaka wa pili inaishia, mwaka tatu tunaanzia mwaka ujao, na hii project ni ya miaka 5 na jumla ya shilingi bilioni 20 zitatumia kwa hii mpango, na tumepata fedha kutoka kwa serikali ya Kenya na pia mkopo kutoka kwa Benki ya Dunia ina support hii project. Nia ya hii project ni kuona ya kwamba vijana wetu wale ambao wako chini ya miaka 29, kuanzia miaka 18 kufika 29, wanapata ujuzi wa kufanya biashara. Because kufanya biashara pia, ukifanya biashara unaweza kuandika wenzako. Kwa mfano, ukiwa na duka mpaka utataka watchman wa kulinda hilo duka lako. Ukiwa na watchman, ukikuwa hapo na duka likiwa kubwa, utataka mtu wa kusaidia kule counter. Utataka ule mtu wa kuleta bidhaa kutoka kwa malori hapo nje kuweka ndani, na hapo kila mtu atakuwa na kitu ya kufanya. So jukumu la hii mpango ni kuona kwamba wale vijana wetu ndio wengi sana hawana kazi, wana kitu ya kufanya, wanaweza kufanya biashara, na pia wakifanya biashara wanaweza kuandika wengine na kusupport wengine.
Sawa sawa, asante. Tutazungumza nawe baadaye kidogo. Acha tuzungumze na mbunge eneo hili. Najua kwamba eneo hili kumekuwepo na kampuni ya sukari ya Mumias. Vijana wengi pia wamekuwa na tatizo la ajira. Mpango huu kwa kweli, kauli yako ni ipi, mbunge wa hapa?
Mambo ya Mumias Sugar
Mpango huu wa Nyota.
Wanyota, vile mwaziri amesema, unajua hii ni pilot mwanzo, iko na stages 1 2 3 4. Kwa hivyo ina stages. Hii ni stage 1 ameanzisha hapa. Nataka kushukuru rais na waziri ambaye aliconvince yeye pamoja na sisi alete hii kitu ianzishe hapa. Na unajua kuleta vijana 13,000 pamoja waanze biashara na si kuanza biashara peke yake, wametrainiwa vile wanaanza na pesa kidogo kidogo. Kwanza unajua mambo ya business, unaanza na pesa kidogo ukienda juu, ni kitu ambayo ni ya maana sana. Tunajua sasa kama ni vijana 13,000, wakati tutakuja second stage, pengine waziri vile ameniambia anapanga pengine 50,000.
Sawa sawa.
Yeah, so by the time miaka 3 inaisha, vijana hata kama wapati kazi wote, lakini wengi sana watakuwa wako na mahali wanashikilia, wanapata mapato ya kila siku. Na sisi pia kama wabunge, vile nilikuambia, kama sasa wana pesa yao na wanataka biashara, sisi tunaweza kuwapatia kwa
Unaweza wasapoti. Saa kidogo, acha dakika moja tafadhali, kama unaweza niruhusu niweze kuzungumza tu na mwenyekiti wa wabunge hapa. Itakuwa ni mbaya sana tukimaliza kabla ya kuzungumza naye kuhusiana na kauli yako kuhusiana na Nyota program.
Programu hii ya Nyota ni mpango mzuri sana ambao umekuja na serikali na World Bank kuhakikisha ya kwamba tunahusisha vijana katika ujenzi wa taifa na wao pia waweze kujitengenezea kazi na kuandika wengine. Nataka kuhimiza vijana wetu wa hapa, wale beneficiaries, wale watapata hizi pesa, wasiziangalie ni kama pesa za bure. Pesa inapokuja ikifika kwako kwa mfuko yako, ni vile utaitumia ndio ina maana. So nataka kuwahimiza ya kwamba ukiona kila wakati wanasema watu wanaenda kutafuta kazi ng'ambo, si kazi tofauti. Bora unajua jinsi ya kuzalisha pesa. Ule anafanya ofisini na ule anafanya biashara, wote wanatafuta pesa. Kama unaweza zalisha pesa, umejiandika na utaandika wengine.
Sawa sawa. Sawa sawa, ni kauli ya mbunge ambaye vile vile tu ni mbunge wa Ikolomani na vile vile tu kiongozi ama mwenyekiti wa wabunge hapa katika kaunti ya Kakamega, wakizungumzia kuhusiana na mkutano unaotarajiwa hiyo kesho. Na hivyo basi walivyosema, maelfu ya vijana wataweza kunufaika na mpango huu ambao kwao watapewa shilingi 50,000 ili kuweza kuanzisha biashara zao. Narudisha kwako studioni, naitwa Violet Auma.
Asante sana Violet Auma, mtazamaji kutoka Kakamega. Sasa tuelekee madukani, lakini usiende mbali, salia papo hapo, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Katika juhudi za kuimarisha ushirikiano wa maendeleo kati ya Uchina na Afrika, shirika la habari la Uchina CGTN jijini Nairobi limeandaa kongamano lenye mada maendeleo mapya ya China, fursa mpya za Afrika, likilenga kuimarisha ufahamu wa maudhui makuu ya kikao cha 4 cha kamati kuu cha 20 cha chama kikuu cha kikomunisti cha China, pamoja na kukuza mazungumzo kati ya vyombo vya habari na wasomi wa China ya Afrika. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Juliet Kimwe, wataalam mbalimbali barani Afrika walijadili namna hatua mpya za maendeleo ya China zinavyotoa fursa na masomo mapya Afrika kuhusu sekta ya kilimo.
Recognize agriculture as the backbone of continent's economies.
Katika mjadala uliowaleta pamoja wataalamu kutoka sekta mbalimbali, ushirikiano wa Uchina na Afrika umetajwa kuwa nguzo kuu ya maendeleo, hasa katika sekta ya kilimo. Mwenyekiti wa Kituo cha Afrika cha Utafiti kuhusu Uchina, Mutinda Mutisia, alisisitiza kuwa ushirikiano huu utainua wakulima wadogo kupitia elimu na masoko mapya, huku akitaja kuwa ubunifu wa kijani katika kilimo ndio nguzo ya ukuaji wa kiuchumi barani Afrika. Aidha, alitaja umuhimu wa teknolojia kama vile utumiaji wa nishati ya jua kwenye uzalishaji na kusema kuwa itaongeza tija na kulinda mazingira.
Green transformation is not a secondary priority. It is a defining pillar. China's emphasis on new quality, productive forces, renewable energy, smart agriculture, and rural revitalization sets a clear direction for building an economy that thrives without degrading the environment. Herein lies our shared opportunity to use green innovation in agriculture as a catalyst for inclusive growth and ecological resilience.
Kwa upande wake, Nathan Kimani ambaye ni mkuu wa biashara na ikolojia ya Kichina katika benki ya Equity amesisitiza kwamba fedha zitakazotumika kulinda mazingira ndizo nguzo ya kufanikisha kilimo endelevu, akisema kuwa ushirikiano kati ya benki za Uchina na taasisi za kifedha za Afrika utasaidia kufadhili miradi ya kijani, kuongeza uwekezaji vijijini na kuimarisha uzalishaji wa chakula bila kuathiri mazingira.
If we continue nurturing this spirit of mutual benefit and win-win cooperation, the both sides will not only grow stronger economically, but will also help shape a world founded on trust, opportunity, and shared destiny.
Wakati huo huo, wataalamu wametaja vijana kuchukua nafasi muhimu katika kujenga mustakabali endelevu wa bara la Afrika kupitia ubunifu unaolenga kulinda mazingira na kuwa nguzo kuu ya mabadiliko katika sekta ya kilimo na maendeleo ya kiuchumi.
And the Belt and Road Initiative is an example for us all, and it has opened new channels for cultural and technological exchange, enhancing African youth to learn, to adopt, to co-create, and also tailor solutions that are better known for our communities.
Triangulate the news, look at it from various perspectives. Failure to do so risks leaving the door of misinformation and disinformation wide open. And with such open doors come the risk of such unverified statements such as Chinese products are not authentic.
Kwa sasa, ushirikiano wa Uchina na Afrika unabaini matumaini mapya katika sekta ya kilimo kupitia teknolojia, fedha endelevu zinazolinda mazingira na ubunifu wa vijana utakaolenga maendeleo yanayolinda mazingira. Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe.
Asante sana Juliet Kimwe kwa taarifa hiyo. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amesikitikia pakubwa hali ya makazi ya maafisa wa polisi ambayo kulingana naye ni duni na yanachangia pakubwa kushuka kwa ari yao wakati wa utendakazi, ikizingatiwa ni kiungo muhimu zaidi. Akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu usalama, amesema kuwa idara ya polisi inahitaji shilingi bilioni 11 kutengeneza makao yaliyoharibika na pia yaliyokwama kutokana na ubovu wake. Kadhalika, wanapendekeza kiwango wanachopewa polisi kama ada ya nyumba kuongezwa. Naam, naelezwa kwamba taarifa hiyo mtazamaji tutakuwa tunaipokea baadaye, lakini kwa sasa tuangazie mengine ambapo chuo kikuu cha KCA kimeanza wiki ya 4 ya ubunifu na kongamano la sekta ya viwanda katika bewa lake kuu Ruaraka, kikilenga kuunganisha elimu na sekta ya viwanda ili kuchochea maendeleo ya uchumi. Akizungumza katika hafla hiyo, naibu chansela wa chuo hicho Profesa Isaiah Wakindiki alisema maadhimisho hayo yanalenga kukuza ubunifu na kuwezesha vijana kubuni suluhu zitakazochangia maendeleo ya kiuchumi. Aidha, wageni mashuhuri kama Profesa Abdul Razak Shaukat, katibu wa idara ya sayansi, na Lee Cheong kutoka Korea Kusini walihimiza kuhusu ubunifu na ushirikiano wa kimataifa.
Innovation must be human-centered. Technology is not an end in itself, it is a means to enhance human life and address real needs.
The other lesson that we have learned today is the fact that you don't need to speak English to be an innovator. All right? So if you have to speak the Luo language, the Luhya language, the Kiswahili, please do it. I will fund you from the Kenya National Innovation Agency.
뉴턴이 만유인력을 발견했죠.
And so Newton had discovered universal gravitation.
사과가 떨어지는 걸 보면서 왜 떨어질까?
And so as he saw the apple dropping, he thought about it. Why is that apple dropping?
발명은 아무나 할 수 있거든요.
And so anyone can invent.
조금만 사고를 가지고 생각하면 발명할 수 있습니다.
And so if you think a little bit with contemplation, then you can invent.
결국 이게 떨어지는 것은 얘가 무거워서 떨어지는 것이 아니라 지구에서 중력으로 당긴다.
And so this is dropped not because it's heavy, but because there is a gravity pulling it.
아시죠?
Everyone, you know this, right?
예, 사람은 중력을 받고 걷게 돼 있습니다.
And so people, they are able to walk with gravity.
Na wahudumu wa bodaboda 70 jijini Nairobi wamehitimu mafunzo maalum yanayolenga kuwabadilisha kutoka wahudumu wa kawaida hadi kuwa wajasiriamali. Mpango huo uliandaliwa na wadau wa sekta hiyo pamoja na wataalam wa biashara, ukilenga masuala ya usimamizi wa fedha, uwekezaji, akiba, huduma kwa wateja na fursa za uwekezaji. Kupitia mafunzo hayo, waendeshaji walipewa motisha kuandaa mipango ya biashara na hali kadhalika kutambua pikipiki zao kama nyenzo za maendeleo ya muda mrefu.
This program, we have been able to work fast with 70 riders across the whole program. We had curated a 6-week program where we take these riders through an intensive program of understanding how to run a business, understanding how to run their finances, and understanding how to brand themselves and become more customer relatable. We have worked with 70 riders. We have graduated 64 riders today here at the Ampersand Grounds, an auspicious occasion that we just celebrated.
Haya mafundisho sasa hivi haitakuwa sasa ni mtu wa bodaboda wa kawaida, bali mimi natoka hapa kama mhudumu aliyehitimu na kuweza kurudi kule nyuma mashinani na kuweza kuwafundisha wenzangu kwamba sio tu bodaboda katika akili, bali ni bodaboda katika matendo na kupitia katika mafundisho. Kupitia katika haya mafundisho, pia kupitia katika sako yetu ya City E-Mobility, tunaenda kuungana pamoja kuweza kuwashirikisha wengine kule mitaani na barabarani, kuweza kuwasaidia na yale mafundisho ambayo tumeweza kupokea, ili tuweze kufuta ile dhana mbaya ambayo imekuwepo kwamba bodaboda ni wahuni, bodaboda ni watu ambao hawajasoma na bodaboda ni watu ambao wanahusika katika mihadarati.
Na taasisi ya wahandisi nchini leo imezindua rasmi kongamano la 32 la kimataifa wakati wa hafla iliyofanyika jijini Nairobi. Hafla hiyo iliyohudhuriwa na katibu wa uchukuzi Nairobi Joseph Mbugua iliashiria kuanza rasmi kwa tukio kuu la kongamano lililopangwa kufanyika tarehe 25 hadi 28 Novemba mwaka huu Mombasa. Kongamano hilo lenye mada kuunda wakati ujao, ramani ya njia ya Kenya, litaleta pamoja wataalam wa uhandisi wa ndani na kimataifa.
Now, we are gathered here this morning for the media launch of our great 32nd convention in Paradise Lounge, in Paradise Hotel in Mombasa, for all engineers to come together, marshal the design of the future, and not only the future, but also the roadmap into how to navigate to ensure that we accomplish the dreams and aspirations of not only ourselves as engineers, but also the country.
This convention is being held in Mombasa on 25th to 28th this month, just about more than 2 weeks coming. Now, it's attended by delegates from other countries internationally. And our theme this year is engineering the future, the roadmap for Kenya. Now, this is very important because we want to envision a future that is going to guarantee prosperity for every citizen in this country. We want to have a country where the development accommodates the interests and the ambitions of every citizen of this country.
Na kesi ya wanandoa waliodai kuwa hospitali ya rufaa ya Kiambu ilibadilisha mtoto wao wa kike imekamilika baada ya vipimo vya damu, yani DNA, kuthibitisha kuwa ni mtoto wao wa halali. Wanandoa hao George Mwaura na Esther walipokea majibu ya vipimo vya damu katika maabara ya hospitali hiyo baada ya wiki nzima ya wasiwasi kwa mtoto wao. Msimamizi wa matibabu ya hospitali hiyo Daktari Penina Mwikali alithibitisha kuwa uchunguzi ulianzishwa baada ya wanandoa hao kuibua maswali kuhusu utambulisho wa mtoto. Wanandoa hao sasa wamerudi nyumbani wakiwa na furaha na amani ya moyo.
Jina naitwa Esther Nyawira. Mimi nilikuwa na complain ya mtoto, but sasa tulienda test kwa Dr. Karebi Hospital Lab, tukafanyiwa test, result zikatoka, mtoto akawa ni wetu.
Kwa majina mimi ni George Mwaura. Nilikuja hapa nikiwa na kesi ya mtoto na kuna document file zilienda baya na kulingana na vyenye mtoto wetu alikuwa, lakini saa hii tumeenda test na huko Dr. Caleb Lab tumefanyiwa test na result zimetoka na zikaonezana mtoto ni wetu, na sasa tunaenda kulea mtoto wetu tukiwa na furaha kubwa sana.
So this was the first case that was brought to our attention. For the many years, we've not had such an incident. And so we took it with all the seriousness it deserved. And we'd like to say that we have put in measures just to ensure that we don't get any complaints of such like.
Na serikali kuu imechukua hatua za kutatua tatizo la uhaba wa maji katika kaunti ya Kilifi na Mombasa baada ya wakazi kuingiwa na wasiwasi wa kupoteza wawekezaji katika sekta ya utalii. Kama anavyoarifu Carol Wangari, ni kwamba chanzo kikuu cha uhaba wa maji ni kuharibika kwa visima vitatu vikuu vya maji.
Kwa muda wakazi wa Kilifi wamekumbwa na uhaba mkubwa wa maji huku kampuni za Kimawasco na Mawasco zikihangaika kukidhi mahitaji yao. Swala hilo limechukua mkondo wa kisiasa baada ya mwenyekiti wa bodi ya CWWDA Daniel Mwaringa na mwenyekiti wa bodi ya barabara nchini KRB Aisha Jumwa kumlaumu gavana Gideon Mung'aro kwa kushindwa kusambaza maji licha ya wananchi kulipa ada za maji.
Kutoka June Kimawasco haijalipa maji. Hata kama unataka kusamehewa lile la kitambo, si lile la sasa ulipe.
Mpango mzima wenye una surround hii story yote, ukweli ni kwamba Mheshimiwa Gavana anataka kubinafsisha Kimawasco na Mawasco, kuvipeana kwa watu binafsi kuran, ambayo itakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wakazi wa Kilifi.
Ili kutafuta suluhu, waziri wa maji Eric Mugaa, gavana Mung'aro na Mwaringa walizuru eneo la Baricho Kilifi na kubaini visima vitatu havifanyi kazi kutokana na hitilafu za kiufundi. Sasa viongozi hao wameahidi ukarabati wa visima hivyo ili kuwafaa wakazi.
Currently, production ya Baricho imeweza kushuka kwa asilimia kubwa sana. Kuna number of boreholes tatu ambao ni high yield borehole ambao zimeweza kuharibika, na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imesababisha uhaba ama kukosefu wa maji katika hii area yetu ya Kilifi.
Pia si waziri amewambia. Unajua nilipokuwa nasema juzi watu wafikiri mimi mwenda wazimu, kwa sababu kuna visima hapo vingine vina tabu, lakini technicians wametuambia, na ndio waziri amesema inahitaji wiki moja mbili nafikiri iwe mashine imetengezwa mpya ya kuweza kusafisha ili vyote vifanye kazi.
Kwa upande wake, gavana Mung'aro alionya wanasiasa wanaotumia swala la maji kama silaha ya kisiasa, huku waziri Mugaa akiahidi kuwa mgao wa maji utaendelea hadi hali itakaporejea kawaida.
Leo tunashukuru tumekuja hapa, tumeona ushirikiano wa gavana pamoja na Coast Water na waziri wetu wa maji. Nataka kuambia huu ni wakati wa kufanya kazi, si wakati wa kurusha vidole na siasa.
Maji si siasa, maji ni haki ya kila mwanadamu. Sawa sawa. Tukiingiza siasa katika swala la maji ambayo inamgusa kila kiumbe hai, itakuwa tunafanya makosa makubwa sana, hata kidini. Na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na maswali ya kujibu.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Na mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa hizi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii na vilevile kupitia runinga hii ya TV47. Sasa tunasanzuka moja kwa moja hadi Watamu ambapo wamiliki wa hoteli katika eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, wametishia kufunga biashara zao kutokana na ukosefu wa maji. Tazama.
Sasa tudunde viwanjani. Mabondia tofauti wanaendelea kujiandaa kwa mashindano ya ndondi na ya Nightmare in Nairobi ambayo yameratibiwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu jijini Nairobi. Mashindano hayo ambayo yatafanikishwa na Cape Media pamoja na Kalakoda Promotions yamevutia mabondia kutoka Kenya, Tanzania, DRC, South Africa pamoja na United Kingdom. Baadhi ya mabondia tajika ambao watashiriki kwenye michuano hiyo ni Fatuma Zarika wa Kenya ambaye atamenyana na Halima Vunajebi wa Tanzania, Rayton Okwiri ambaye atamenyana na raia wa Uganda Muhammad Sebyala pamoja na wengineo.
21st of November, Mass House in Ngong Road. It's a boxing event not to miss. A fully stacked Kenyan card. We've got a influence about two famous Netflix actors from Kenya. They'll be doing an influence about. I'm making my professional debut on the show. I'm from South Africa, and it's the first of many. It's the first of many action-packed, amazing nights. So the boxing fans and to even people who don't know boxing, it's at a nightclub. There's going to be an after party. It's going to be awesome.
The 21st is our first Kalakoda Friday Fight Nights into East Africa. We've done 70 across Southern and Western Africa, but this is the first entry. And we're coming in with a hot card. So we have the best Kenyan boxers, I think. We have Fatuma Zarika, Rayton Okwiri, Joshua Wasike, George Onyango, Emmanuel Chivoli. Basically everyone we could find at the top of the tree in Kenya and East Africa, we brought them onto this card. And then we've complemented that with international fighters. So we have, for this one, we have one South African and two UK fighters. And that will be the cookie cutter for every show we do forward, making sure we give the platform for the best in Kenya, the best in East Africa, to perform against ultimately worldwide opposition.
The card, all the boxers who are going to be there have been there, they've been tested, wamekuwa world champions, wamekuwa Africa champions, na wakuje waone. For so many years hatujapata boxers from Britain. I think more than 20 years or 25 years. I've never seen boxers coming from Europe to come and fight here. This will be the first time. Na naomba Wakenya wakuje wajitokeze kwa wingi, waweze kushangilia watoto wetu, waweze kuchukua hizo titles, na hapo ndio itaonekana kama vile ilikuwa.
We've seen for a long time, Kenya used to be very big in boxing. Even Kenya has won Olympics, Kenya has won Commonwealth, but for a while that hiyo ikazimia kidogo. So what we are doing as a media house, as a Cape Media, as a TV47, Radio 47, Sport FM, is to try and revive boxing in the country, to make Kenya the home of boxing, the powerhouse in terms of boxing. So we brought together some of the major boxers within the region, and we are hoping it's going to be an electrifying night that will not be forgotten in a very long time.
Na Manchester City waliandikisha ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Borussia Dortmund.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most
Wote waliofanikisha, na asante sana kwa kumtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, kwa heri kwa sasa.